Karibu wapenzi wasikilizaji, na leo nakwenda kusimulia hadithi ya kijana mmoja anayeitwa Derrick, ambaye kijana huyu alikuwa anaonewa na marafiki zake, kumtenga, kumnyanyasa na kumfanyia vitendo vyote vya ukatili, na mwishowe anaamua kujiua na kujitupa kwenye maji. Baada ya miaka kadhaa, anarudi kama mzimu ili kulipiza kisasi kwa wanafunzi wote waliokuwa wanamuonea. Tuanze na sehemu yetu ya kwanza, Derrick anavyoonewa. Derrick alikuwa kijana mwenye utu na ndoto zake za kuwa na maisha bora. Alikuwa akielekea shuleni kila siku asubuhi na matumaini makubwa ya siku mpya. Alikuwa na ndoto kuwa mchoraji maarufu, lakini alikosa usaidizi kutoka kwa watu waliokuwa wanategemea zaidi, yaani marafiki zake. Alikuwa amekutana na watu hawa wakiwa wapenzi wa michezo, wakiwa wanacheka cheka na kufurahi, lakini kwa Derrick hali hiyo ilikuwa tofauti. Kila alipokuwa akijaribu kujumuika nao, alikuwa akionewa na kudhihakiwa. Ilikuwa kama shukran kwa kila hatua aliyochukua. Alikosa msaada na badala yake aliona dhihaka. Marafiki zake walijua wapi pa kumuumizia. Walimkosesha heshima mbele ya watu, walimwita majina mabaya na walimshirikisha katika mambo ambayo Derrick alikuwa akiyachukia. Wakati mwingine walichukua michoro yake aliyochora kwa ustadi na kuichanachana na mwishowe kuitupa na kumwambia kwamba unachora vitu vya kitoto, unapaswa kujua kuwa unapoteza muda wako bure. Derrick alikuwa amechoka, aliishi kwa huzuni kubwa na alijua kuwa alikuwa amekosewa kwa kila kitu alichokifanya. Aliishi kila siku akiwa na maumivu ya ndani, lakini hakupata msaada kutoka kwa mtu yoyote. Alikuwa na matumaini ya kwamba hali hii ingebadilika, lakini kila alipojaribu kujitokeza, aliona kuwa aliendelea kuangushwa chini. Siku moja baada ya wiki kadhaa za kutukanwa na kudhihakiwa, Derrick alijua kuwa hakukuwa na matumaini tena. Alijua kuwa hakuwa na maana kwa jamii na dunia ingekuwa bora zaidi ikiwa angekufa. Aliamua kumaliza yote kwa kutumbukia katika mto mkubwa karibu na shule yao, akitegemea kwamba mwili wake utapotea kabisa. Alikusanya nguvu zake zote, akaenda kwenye kivuli cha mti, akaketi kwa muda mrefu, akifikiria maisha yake na jinsi alivyokuwa amejaa na maumivu. Alijua kwamba hili lilikuwa jambo gumu, lakini aliona kuwa kilicho bora kwake ni kutokuwepo katika dunia hii. Huku machozi yakishuka machoni mwake, alinyenyuka na alifuata njia iliyoelekea mtoni, akijua kuwa hakukuwa na kigezo cha kurudi tena. Aliingia kwenye mto kwa polepole, akivua viatu vyake na kukalia maji yaliyojaa huzuni na maumivu. Na hapo aliingia kwenye kina kirefu cha maji akijua kuwa maisha yake yamefikia mwisho. Derrick alikufa, lakini maumivu yake hayakufa. Aliibuka kutoka kwenye mto kama mzimu mwenye hasira, akijua kuwa kilichojaa moyoni mwake ni kulipiza kisasi wale wote waliokuwa wanamuonea. Hakuonekana kwa macho ya wanadamu, lakini alikuwepo kila mahali. Alijua kuwa alitafuta hatua zake na njia za kulipiza kisasi kwa kila mwanafunzi aliyechangia matusi yake. Hii ilikuwa ni mwanzo wa hadithi yake, hadithi ya mvulana aliyegeuka kuwa roho ya kulipiza kisasi, The Ghost Boy. Lakini hadithi hii haijaishia hapo. Tukutane tena kwenye sehemu ya pili ya hadithi yetu ya Derrick, The Ghost of Derrick, yani mzimu wa Derrick. Kama umevutiwa na hadithi hii, hakikisha una like, unashiriki, Unashare kwa marafiki zako, unatoa maoni. Usiache kusubscribe kwa chaneli yetu ili upate sehemu ya pili ya hadithi hii ya kusisimua.